Watu wengi wamekuwa wakishangazwa na maajabu ya wanabodaboda kuvalia nguo nyingi nzito. Hata hivyo, hali ya anga ambapo kuna baridi nyingi kutokana na mvua kubwa inayoonyesha mjini Kapenguria imefichua hulka ya kushangaza ya wanabodaboda kuvalia mavazi hata mengi zaidi. Vilevile kuna tetesi kuwa wengi wa wanabodaboda huwa hawaogi kutokana na hali ya kijibaridi. Je, ni ukweli? Uchunguzi wa NTV Mashinani katika mji wa Kapenguria unaonyesha kuwa wanabodaboda huvalia kati ya nguo nzito zikifika 1 hadi 10 ili wazuie baridi, upepo, mvua na majeruhi. Mwandishi wetu Oscar Kakai wa Masega alizungumza na wanabodaboda kuhusu swala hilo la kushangaza. Tazama.
Leo niko katika steji ya wanabodaboda katika mji wa Makutano Kapenguria, na nimekutana nao wanabodaboda ambao nataka waniambie kuhusu jinsi wao hujizuia wakati wa mvua.
Venye mnaniona hivi, mimi nimevaa kabisa nguo nyingi sana, na si ati kwa sababu nina pesa za kununua nguo nyingi, hapana, ni kwa sababu ya afya. Na hata hii najaribu kuhimiza wanabodaboda wenzangu kwamba tujivae vizuri kwa sababu ya weather. Sasa Kapenguria venye iko baridi nini nini, ni hatari. Alafu kuna ya tano ndio hii, alafu kuna jamba nane ya sita, alafu kuna t-shirt na vest. Yaani karibia nguo 10.
Ni msimu wa mvua ambapo kila mmoja anavaa kuvalia nguo nzito ili kuweza kujizuia na magonjwa ambayo inaendelea kuathiri wakazi wengi katika kaunti hii ya Pokot Magharibi.
Hii kazi pia tunafanya usiku, na sababu ya kufanya hivyo usiku ni kuvaa manguo mingi kujilinda kwa baridi. Sababu hiyo usiku kuna baridi mingi sana, so inabidi uvae vizuri sana.
Wanabodaboda wengi ambao tulizungumza nao walisema kuwa hawajai kupatwa na magonjwa ambayo husababishwa na baridi. Hii ni kutokana na kujikinga vyema kutokana na kijabaridi wakati wa mvua ya masika.
Mimi tangu nianze kuendesha pikipiki, hiyo mambo ya pneumonia nasikianga tu kwa redio, kwa TV, pneumonia nini, kwa sababu ninajikinga na ninajilinda. Labda tu kichwa kuuma kwa sababu labda jua imekuwa kali, lakini pneumonia nini,
Mwito kwa abiria, tunawasihi kwa sasa wakati mvua saizi, abiria nayo unapotoka ofisini make sure unabeba jaketi yako mbili ama jaketi mzito ambayo unapovaa kwa boda, kwa ukiingia kwa boda tunapokubeba, sababu unajua unapo ride kuna upepo. Mimi nakuzuia kidogo, lakini but wewe naye nataka kuona yako yuko nyuma inakuzuia.
Na hii, alafu kuna ingine ndani mbili.
Naamka asubuhi sana saa 11 kwa sababu hiyo ndio saa tunaamka ili kubeba customers, wengine ni wanafunzi tunawapeleka shule, so lazima niamke asubuhi sana, na wakati huo ni baridi na lazima nijivae vizuri, lazima nivae koti vile unatuona hivi, koti ni mingi, naweka gloves pamoja na mavi ni mzuri kwa kichwa na long, unaweza weka vaa long mbili, moja ingine ndani na ingine nje.
Nilitaka kujua kutoka kwenye wanabodaboda kuhusiana na tetezi kuwa wao huwa hawapendi kuoga.
Mtu mwenye ananiuliza kama naoga ama siogi ni kama anatafuta maneno na mimi, kwa sababu mke wangu ndiye anafaa alalamike kama naoga ama siogi, lakini na tunaoga bana, tunaoga kwa sababu ukiona nguo ya ndani ni safi, kwa hiyo inamaanisha tunaoga.
Nikiripotia NTV Mashinani kutoka stage ya boda kutoka mji wa Kapenguria, jina langu ni Oscar Kakai wa Masega.